Yes, mambo vipi mwana sawasawa digital. Kumbuka kuna vita vingi ambavyo vilikuwa vikiendelea baina ya Israel na nchi nyingine tofauti tofauti, kama Iran, Palestina, kuna vita zilikuwa zikiendelea sana. Lakini sasa Israel imeweza kuvamia mji mkuu wa Syria ambao unafahamika kwa jina la Damascus, moja kati ya miji ambayo pia imekuwa ikifahamika sana kutokea kule Syria. Sasa Israel imeweza kuishambulia maeneo kadhaa katika mji mkuu wa Syria Damascus, huku kukiwa na mapigano kati ya jamii ya walio wachache wa Druze na serikali ya Syria. Lakini pia sasa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewataka watu wa jamii ya Druze kuweza kutojaribu kuingia Syria baada ya makumi ya watu kuvuka mipaka katika pande zote mbili kufuatia mapigano makali kati ya kitovu cha Druze. Taarifa pia zinaendelea kwa kusema kwamba katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema kwamba Washington inatumia ndani ya saa chache zijazo mvutano nchini Syria utapungua, huku akieleza wasiwasi wake juu ya ghasia hizo ambazo zimeweza kujumuisha na mashambulizi ya Israel katika nchi hiyo ya jirani, ikimaanisha huko Syria. Sasa kwa upande mwingine, Umoja wa Mataifa pia umeweza kulaani shambulizi hilo la Israel nchini Syria kutokana na vita vyote ambavyo vimekuwa vikiendelea pia. So Washington na yenyewe imeweza kuingilia kati kupitia waziri wa mambo ya nje wa Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Marco Rubio. Yapi maoni yako kutokana na vita ambavyo vimekuwa vikiendelea? Israel pia imekuwa ikipambana na vita mara Iran mara wapi, lakini pia na yenyewe imeweza kuishambulia bwana jiji la Syria au katika mji wa Syria, katika mji mkuu ambao unafahamika kwa jina la Damascus. Drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa zaidi. Ciao.